Mimi kama vile Mkongomani
I, as a Congolese, and Mubembe,
na kama Mubembe, katika makabila yote ambayo iko hapa US,
in many tribes which are here in the US,
ukigroupe bakongomani bote,
if you put all the Congolese together,
hakuna wenye biko wa mingi kama vile Babembe.
there's no, there, a lot of them are Wabembes.
Sasa kitu niko naomba Mungu na niko naombea wazazi ambao mmeleta familia hapa Wabembe,
So what I pray God, and pray for the children, the parents who brought their kids here, Wabembe,
mutengeneze mazingira ya kusema na sie après 25 tuanze kuproduire ba président ba États-Unis.
build the environment where, and say, you say, after 15 years, we produce the president of America.
Sasa tutawaproduire hai hao ba rais?
Now, how are we going to produce those presidents?
Ninyi wazazi mwe munawaza kwanza kwenye roho zenu, mimi nataka watoto wangu wao watu wakubwa hapa.
It's you, parents, to start thinking in your heart, I want my kids to be great here.
Natengeneza mazingira ya hao watoto kuwa hivyo.
I'm preparing the environment of these kids to be like that.
Nataka niwaambie hivi wazazi, 88% ya mtoto atakuwa nani katika maisha iwa inategemea maandalizi ya wazazi.
I want to tell you this, parents. 95, 98% of how a child will be depends on the parents.
Lakini wengi wetu tukifika na watoto hapa tuko tunasemaje?
But many of us, when you come here with kids, what are we saying?
Kitu cha kwanza unaanza watoto wa hii nchi hao baba kwa wanaguswa hao.
The first thing you say, the kids of this country, my friend, we don't touch them.
Ukilea watoto wako kama watoto wa hii nchi,
If you raise your kids as the kids of this country,
ni kweli kabisa watakuwa kama watoto wa hii nchi hivyo hivyo.
it's true, they're going to be like the kids of this country.
Wewe mwenyewe ndio uko na walea,
You're the one who's raising them.
ndo watoto wa hii nchi wako wanaguswa.
These are the kids of this country, they're not, they're untouchable.
Wewe mwenyewe mzazi ndio uko unasema watoto wa hii nchi ni hivyo hivyo, na ndio maana mtoto wako iko hivyo hivyo.
You're the only parent who say the kids of this country are just like that. That's why they're just like that.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia azipasavyo kulelewa, ili akikomaa atakuja kuwa baraka kwako kama mzazi.
The Bible says, raise a child in a way that they're supposed to be raised so that if they grow up, they be a blessing in your life.
Mtoto wako anafanya upumbavu, haumkaribia hata kumkaribia, eti watoto wa hii nchi wanakuwa hivyo hivyo.
Your child are doing stupidity, you are not even talking to them. You just say, oh, kids of this country are just like that.
Baadaye wakati anashindwa na masomo,
After when they fail with school,
wakati anakuwa bandi,
when they become gangs,
unaanza kushindwa mtoto wangu ameharibika, watoto hawaeleweki.
you said, oh, my kids are destroyed, they're not understandable.
No. Wakati anakomaa ulikuwa unasema watoto wa hii nchi ndio hivyo hivyo.
No. When you was raising them, you're saying, oh, the kids of this country just like that.
Usilee watoto wako kama watu wengine, eti watoto wa hii nchi.
Don't raise your kids like other people or the kids of this country.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mnabarikiwa.
Are you being blessed?
Kwenye watoto wako na maisha yako hapa itafikia mzazi, baba, mama, inategemea ndoto ulizonazo za watoto wako, ndoto ulizonazo za wapi unataka kuwa. Wengi hamko mnawaza mwili utachoka na makampani. Ukiwa na miaka 65, ukiwa na miaka 70, je, utaendelea kuwa mkampani? Tuwe tunawaza baada ya miaka 25, 35 nitakuwa wapi?
Where your kid will end up depends on you. Let us start thinking after 15, 20 years, where will I end up?
Kwa kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia uwe na maendeleo kwenye nchi ya kigeni ni kuwa na ndoto za maendeleo. Kwa wewe mwenyewe tamani kuwa na ndoto za nini? Za maendeleo. Sema amen.
So the first thing for you is to have a dream of being successful. You need to have a dream to be successful.
Amen.
Amen.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.